Karibisheni katika mkutano na wanahabari hivi leo. Kamati ambayo inaunda bodi ya Farafa Heroes Award 2022-2023 imewaita ili kuzungumza nanyi kwa ajili tu ya kujitayarisha mikakati ya kuelekea mwishoni mwa msimu. Kama mnavyofahamu, kila mwisho wa msimu Farafa Heroes Award inakuwa inatoa tunzo kwa wachezaji bora, kocha bora, mchezaji mwenye nidhamu katika kategori tofauti. Sasa kwa mwaka huu Farafa Heroes Award imekuja kivingine na imekuja na kasi ya hali ya juu, imekuja na wadhamini wengine kabisa na vipengele pia vitaongezeka. Katika kulitafakari hilo kwa kina kabisa na kulipatia ufumbuzi uliotukuka, naomba nimkaribishe CEO wa Farafa Heroes Award ambaye yeye ndio Farafa mwenyewe kwa ajili ya kutupa muhtasari wa nini ambacho tunatarajia kwa msimu mpya wa Farafa Heroes Award msimu wa pili na mikakati ikoje kuelekea kwenye tunzo hizo.
Asante sana. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uhai na uzima tukaweza kukutana hapa siku ya leo ikiwa ni Jumanne ya tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2023. Kwa majina anaitwa Fatawi Ramadhan Fatawi, ni CEO wa brandi ya Farafa Sports Management ambayo ni taasisi iliyoanzishwa kwa lengo la kukuza michezo hapa visiwani Zanzibar. Farafa Sports Management ndio ambayo msingi wa Farafa Heroes Award. Moja ya malengo ni kukuza michezo yote ambayo imepewa dhamana ya kuchezwa na serikali ya awamu ya 8 ambayo inaongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kama tunavyojua, Zanzibar tumebarikiwa wanamichezo wengi na ni faida kwetu sisi ambayo tunapaswa kuweza kuitumia, lakini pia tunapaswa kuweza kusaminisha vipaji hivyo ili viweze kufaidika na neema hiyo wakiweza kukamilisha majukumu yao ya kutekeleza hiyo michezo. Tulikuja na idea ya kuanzisha hizi tunzo kwenye mwaka wa kwanza ambao ulikuwa ni 21-22, ambapo tulianza kwa kufanya, tulikuwa na tunzo 6 ambazo zilifanywa kwenye mwaka huo wa kwanza pamoja na vyeti 4 vya heshima. Tuzo hizo zilikwenda kwa Faisal Salum ambaye alishinda tunzo ya mchezaji bora mwanamume, lakini pia alikwenda kwa Neema Machano alishinda tunzo ya mchezaji bora mwanamke. Ilikwenda kwa Ame Msimu ambaye alikuwa kocha wa timu ya KMKM, lakini pia kuna tunzo ilikwenda kwa Mahmud Al Hamis ambaye alishinda tunzo ya goalkeeper bora wa Zanzibar. Tunzo ya mchezaji bora kijana ilikwenda kwake Rashid Mohamed, lakini tunzo ya heshima ilikwenda kwake Sabri Ramadhan China. Hizo ndio tunzo 6 ambazo zilitolewa kwa mwaka wa kwanza kwa wanamichezo, lakini vilitolewa vyeti vya heshima 4. Mafanikio hayo yalitokana na mchango mkubwa ambao tuliweza kupewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia wizara yenye dhamana ya michezo ambayo inaongozwa na dada yetu Tabia Maulid Mwita, lakini pia shirikisho la soka ambalo linasimamia mchezo pendwa kabisa duniani linaloongozwa na Rais Abdul Latif Ali Yasini. Wadhamini kadhaa ambao walikuja kutusapoti, miongoni mwao walikuwa ni Mosal Trading Enterprise, Zanzibar School of Health pamoja na Butterfly E-Bike. Hawa ni wadhamini ambao tulikuwa nao kwenye msimu wa kwanza, lakini pia tulikuwa tuna kampuni kadhaa zilizotushika mkono kufanikisha tukio hilo. Miongoni mwao ni kampuni ya Nyanga Online TV, Daily Graphic pamoja na King of Fashion. Hawa walitusapoti kwenda kufanikisha tukio hilo. Tunaelekea kwenye msimu wa pili ambapo miongoni mwa ahadi zetu ni kwamba tutakuja kwenye msimu wa pili tukiwa na mabadiliko makubwa, na mabadiliko hayo yanakwenda kuwa ya kimaendeleo. Manake ingeshangaza kwamba tumefanya msimu wa kwanza tumekuja na tunzo 6, tukafanya msimu wa pili tukaja na tunzo 1. Kwa hiyo tumefanya maboresho, bodi imejaribu kufanya jitihada za dhati kabisa kuweza kuona ni vipengele gani ambavyo vya kuongeza ili kuhakikisha tunagusa michezo mingi kabisa ambayo imepewa fursa hapa nchini kwetu. Kwa hiyo kwenye msimu wa pili tuzo zinatarajiwa kufanyika kwenye mwezi wa 5, ikiwa leo ni siku ya mwisho kabisa kwenye mwezi wa pili. Matarajio makubwa tayari ligi ya Zanzibar pamoja na ligi daraja la kwanza itakuwa imekamilika, lakini pia ligi nyingine ulimwenguni zitakuwa zimekamilika ama zinaelekea ukingoni. Na kwenye msimu wa pili tumepanga kuwa na vipengele 10 ambavyo vipengele 8 ndio vitakwenda kuaniwa, lakini vipengele viwili vitakuwa ni tunzo maalum.
Vipengele 10 vinakwenda kuwahusisha wanamichezo 42. It means kwamba kila kipengele kimoja kitakuwa kina top 5 ambayo kwa mara 8 itakuwa ni watu 40, lakini tunzo mbili ambazo zinakuwa ni tunzo za hisani, hizi zitakwenda kwa watu wawili ambazo hizi hatuziweki kwenye nomination, manake hazitogombaniwa, bali kutakuwa kuna watu maalum watakwenda kuzipokea tunzo hizo. Na kuelekea kwenye hilo, pia tumekaa na baadhi ya kampuni kadhaa ambazo nazo zimeonyesha nia ya kutushika mkono kwenye msimu huu wa pili, ambako kulikuwa kuna categories tatu za kuweza kudhamini. Kulikuwa kuna golden sponsorship, hii ilikuwa ni categories ya mdhamini mkuu, lakini kulikuwa kuna aluminium sponsorship, hii ilikuwa ni category ya mdhamini mwenza, lakini kulikuwa kuna kipengele cha right of broadcast, manake ni haki ya kurusha matangazo ile siku ya event yenyewe. Kutakuwa kuna kampuni itakayopewa jukumu la kurusha tukio moja kwa moja. Kwa hiyo hivyo ni vipengele vitatu, na tayari tumeweza kukaa na kampuni kadhaa na baadhi yao zimeonyesha nia ya kutaka kudhamini, na tayari tupo katika mazungumzo. Kutakuwa kuna siku maalum ya kuweza kutangazia umma, kila mmoja kwa nafasi yake anakwenda kuchangia sehemu fulani. Lakini baadhi ya hizo kampuni miongoni mwao ambazo tuko nazo hapa ni kampuni ya Zanzibar School of Health, lakini pia kuna Butterfly E-Bike, lakini pia kuna kampuni ya Mosal Trading Enterprise pamoja na Azam, au tutakuwa nao kwenye msimu wa pili. Lakini vipi wanakwenda kugawana majukumu ni jambo ambalo tunasubiria. Tutafanya press nyingine ambayo tutakwenda kuelezea umma. Ni utake umma wa Zanzibari pamoja na wapenda michezo tuendelee kushirikiana katika hili, kwa sababu linategemea pakubwa nguvu zao ili kuweza kufanikisha kama vile ambavyo tumefanya kwenye msimu wa kwanza. Lakini naomba kuweka sawa, kuna kitu kimoja ambacho imekuwa ni kilio cha Wazanzibari wengi. Wametamani kuhusika kwenye huu mchakato kwenye kwenda kupiga kura, lakini niwaambie kwamba kwenye msimu huu wa pili bado hilo jambo limekuwa changamoto, lakini tumefikia makubaliano mazuri na moja ya kampuni ambayo kiongozi wao anaitwa Nabil Musa Msheba. Hawa ni watu wanaodili na Microsoft. Tayari tumeshakaa na tumeshajadili namna ya kutengeneza website ambayo inakwenda kuwapa fursa Wazanzibari waweze kupiga kura na wafanye maamuzi kwenye hizo kategori ambazo zinawekwa, nani ambaye anakwenda kuwa mshindi au nani ambaye wanamhitaji kuweza kushinda. Lakini nichukue fursa hii sasa kutaja vipengele ambavyo vinakwenda kuwaniwa kwenye msimu huu wa pili, ambapo kipengele cha kwanza kinakwenda kuwa tunzo ya mchezaji bora mwanamume, tunzo ya mchezaji bora mwanamke ni kipengele cha pili. Kipengele cha tatu kitakwenda kuwa kocha bora wa mwaka. Kipengele cha nne kinakwenda kuwa mchezaji bora chipukizi. Kipengele cha tano kinakwenda kuwa goalkeeper bora wa mwaka. Kipengele cha sita kinakwenda kuwa tunzo ya heshima. Kipengele cha saba kinakwenda kuwa tunzo ya hisani. Kipengele cha nane kinakwenda kuwa tunzo ya Superwoman. Kipengele cha tisa kinakwenda kuwa klabu bora ya mwaka, na kipengele cha 10 kinakwenda kuwa tunzo ya fair play. Hivyo ndivyo vipengele 10 ambavyo vinakwenda kuaniwa kwenye msimu huu wa pili, na zitatoka nomination kwa watu ambao wamepata nafasi ya kuingia kwenye vinyang'anyiro, na baada ya hapo bodi itakaa na kuweza kutathmini na kuweza kuwachagua washindi watakwenda kupokea tunzo zao.
Sana, asante sana waandishi wa habari, asante sana kamati, asante sana kwa wote ambao wanapata nafasi pia kuweza kufuatilia matangazo haya kupitia kwa Nyanga TV ambayo tupo naye hapa akitupa nguvu na vyombo vingine mbalimbali vya habari. Kwanza ni shukuru kwa hichi ambacho Farafa kama Farafa tunakwenda kukifanya, kwa sababu tunzo ni kitu ambacho kinakwenda kumfanya mchezaji kujihisi kwamba ana thamani kubwa katika jamii, na ndio maana hata barani Ulaya huko, licha kwamba kwenye ligi zao wana tuzo mbalimbali katika mashindano yote, ikiwa ni manne matatu, wana tuzo zao, lakini pia kuna tuzo nyingine ambazo zipo. Lengo ni kuweza kuongeza ile motivation kubwa. Zamani ilikuwa kwa Zanzibar ikishamaliza ligi ndio imekwisha. ZFA kama ZFA wamekuja na tuzo zao ziko vizuri, tunapongeza, lakini kuja kwa Farafa inaongeza chachu kama vile ilivyokuwa tuzo nyingine, kama vile Ballon d'Or. FIFA ilikuja na tuzo zao, lakini Ballon d'Or, jarida lile la kule Ufaransa likaja na tuzo ya Ballon d'Or. Imekuwa ni miongoni mwa tuzo kubwa ambazo pia nazo pia zinapendwa. Kilichobakia tu kwa Zanzibari kuweza kuunga mkono mchakato huu uweze kuwa endelevu, Na mchakato huu uweze kuwa bora zaidi. Mwakani matarajio yatakuwa ni mazuri sana, ushiriki utakuwa ni mkubwa kwa wananchi. Utaweza kupiga kura kupitia mtandao ambayo itaweza kukurahisishia wewe kuweza kuchagua na kujua nini ambacho kinaendelea. Lakini kwa mwaka huu mchakato wa kuweza bodi pamoja na baadhi ya jopo watachaguliwa kupiga kura, nadhani hii isiwashtue. Hata kwenye tunzo, baadhi ya tunzo nyingine huko tunaona wanashiriki waandishi wa habari na jopo na baadhi ya makocha, ni katika kuweza kuhakikisha kwamba mchakato hauwi mrefu na unakuwa rahisi. Lakini sisi mwaka huu tunakwenda na mchakato huu, lengo ni kuweza kufanya kwamba uwe rahisi, kwa sababu changamoto ya kuweza kuwa na mtandao ni changamoto ambayo inahitaji muda, na ndio maana tumeingia makubaliano mwaka huu, lakini hilo jambo litakwenda kuanza mwaka ujao na litakuwa endelevu.